Leo sisi tumewahi kumpata kijana mmoja wa Kiislamu anaishi na mwanamke nje ya ndoa na wote ni Waislamu. Lakini jambo la ajabu sio hilo ndugu zangu. Sheikh Saad anaijua hii. Jambo la ajabu ni kwamba wameishi miaka 15 katika zinaa, wanazini tu. Miaka 15 mpaka leo hawajaona. Lakini la kushangaza vile vile sio hiyo tu, mpaka sasa hivi miaka 15 wamezaa watoto watano wa zinaa. Lakini iliyokuwa mbaya ambaye inaikata maini ndugu zangu ni kwamba majirani wake wote, huyu bwana na mke wake wote majirani wake ni Waislamu. Wanaishi katika zile nyumba za Kiswahili ile. Hapa kuna chumba, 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 choo ni moja, bafu ni moja, jiko ni moja. Wote wanashirikiana katika kutumia hizo vitu. Majirani wake wote ni Waislamu. Huyu bwana anasema katika miaka 15 ambayo nimeishi na huyu mwanamke kwenye zinaa, hakuna mtu mmoja amewahi kuja kututembelea hapa kutukanya na hii tabia ambayo tunaendelea naye. Na wote wanajua sisi hatujaoana, tunazaa watoto nje ya ndoa. Sasa tulipokutana na wao tukawauliza, jamani, imekuwaje nyinyi leo mnaishi nje katika zinaa mpaka mmezaa watoto watano miaka yote hii? Mkifa katika hali hii mtamwambia nini Mungu? Wallahi, jawabu aliyoitoa huyu mwanamume ni jawabu ya kusikitisha. Akasema, mimi sina uwezo wa kumwoa huyu mwanamke, sina uwezo. Yaani mtu labda ukiuliza utasema jamani, huyu ana akili gani? Yaani uwezo wa kuishi naye anayo, lakini uwezo wa kufunga naye ndoa kwa kadhi hiyo hana. Lakini tulipomdadisi zaidi ndo akasema, bwana, mimi nilipeleka posa kwa wazazi wake huyu mwanamke ambaye ni Waislamu. Wazazi wake wakaniwekea masharti ambayo nilishindwa. Wakasema kwanza wanataka zawadi yao ya ng'ombe 30, alafu mahari shilingi 20,000 ya Kenya. Anatuambia mimi mwenyewe, angalieni hii chumba ambacho ninachoishi na watoto wangu hapa, chumba moja hii kama bafu, sote na watoto watano humu ndani. Hapo ndo jiko, hapo ndo bafu, hapo ndo sitting room. Kulipa yenyewe nyumba hii yangu ni tabu, nitatoa ng'ombe 30 wapi? Na wazazi wa huyu mwanamke walimwambia huyu mwanamume, wallahi usipotuletea ng'ombe 30 hatutokubali umuoe binti yetu. Na tayari binti yao huyu ameshazaa mtoto mmoja nje ya ndoa na huyu bwana. Yaani kuonesha namna gani leo wazazi wengi walivyokuwa madayuth, hawana ghera na binti zao. Yaani mzazi leo yuko radhi mtoto wake aziniwe nje ya ndoa, azae watoto nje ya ndoa, maadamu maslahi yao haijapatikana, wao hawako radhi, hawako radhi ndugu zangu.